Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilion, nikikuambia Esmaplatnumz ni mjamzito unaweza ukanishangaa, lakini taarifa za kweli na za ndani kabisa ambazo zimetolewa na Esma mwenyewe anatuthibitishia kwamba tutegemee mtoto mwingine ambaye ni mtoto aliyempata akiwa na Makonde by this time. Lakini kabla sijakupeleka kwenye hii story kwa undani zaidi, naomba nikukaribishe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV. Karibu sana, hakikisha tu umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza baada ya kusubscribe, na kisha tuende kwenye hii story kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Katika hali ya kushangaza kidogo, hali ambayo sio tu kwamba Hasbilion ambaye ameshangaa, bali ni hali ambayo imewashangaza watu wengi. Esmaplatnumz ametangaza ujio wa mtoto baada ya kuweza kutumia akaunti yake ya Insta story, ambapo ameposti picha ambayo ameisindikiza pia na maneno na akaweka pia kiemoji cha mtoto. Wakati ameposti picha hiyo, akawa anazungumza namna ambavyo mvua hii inaenda kusababisha yeye aende kuwa mjamzito. Esmaplatnumz hakuamua tu kuzungumzia yeye kwenda kuwa mjamzito, bali alienda mbali zaidi na kuzungumza ni mtu gani ambaye anaenda naye kupata naye mtoto, mwanaume gani ambaye anaenda kumpatia huyo mtoto. Na kwa mjibu wa kile ambacho Esma amekiweka wazi, amedokeza kwamba mwanaume ambaye anaenda kuzaa naye ni mwanaume wa Kimakonde. Hii story kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa HBTV Instagram, mtakuwa tayari mlikuwa mmeshamfahamu mwanaume wa Esmaplatnumz, kwa sababu kuna video ambayo niliwahi kushare ambayo ilikuwa inamuonesha Esmaplatnumz akiwa ametolewa out na akawa amerudishwa alfajiri majira ya saa 10 za usiku baada ya kutoka kwenye hiyo out ambayo walikuwa wametoka. Sasa leo Esma akiwa ametuletea hii story ni kama anaturudisha kwenye story ambayo tayari tulikuwa tunaifahamu, na of course najua hii haikuwa story ngeni hata kwa wale ambao sio wafuatiliaji wazuri wa HBTV, kwa sababu ni miongoni mwa story ambazo zilikuwa tayari zimeshaenda viral kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi walikuwa tayari wameshasikia story kama hizi. Leo Esma anatuletea tena story nyingine ya kipenzi chake yule yule ambaye ni Makonde, kwa kutueleza ni kwa namna gani ambavyo anategemea kupata mtoto mwakani kuanzia mwezi wa 3 hadi wa 4. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi. Nisome tu kile ambacho alikuwa amekiandika moja kwa moja. Amesema, ndugu zanguni, kwa kimvua hiki kinachoendelea ni raha sana ukiwa una mpenzi wako. Mwezi wa 3 ama wa 4 tutarajie hata katoto kakimtwara. Mwezi wa 3 ama hadi wa 4 tutarajie na katoto kakimtwara. Akaweka emoji ya katoto na akawa amemaliza hivyo. Sasa ni moja kati ya story ambazo zimekuja kuibuka kwenye mitandao ya kijamii na zikawa na mashabiki wengi sana baada ya kuweza kupostiwa kwa design kama hiyo. Nimefanikiwa kuweza kupita kwenye maoni ya watu kutazama watu wanazungumzaje. Kuna watu ambao wameenda moja kwa moja kumwataki wakisema anatafuta kiki kwa Harmonize kwa sababu Harmonize ndio mtoto wa Mtwara. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza na kuweza kumdefend wakisema kwamba Harmonize sio mtoto pekee wa Kimtwara, kuna watoto wengi wa Mtwara ambao unaweza ukadeti nao. Of course, kwa wale ambao walishawahi kuisikia sauti ya mwanaume ambaye amedate na Esma, nadhani mtakuwa mnatambua kabisa sio Harmonize, kwa sababu pia baadhi ya sifa ambazo aliwahi kuzizungumzia Esmaplatnumz za mwanaume ambaye anaye kupitia ile video, nadhani mkipeluzi vizuri kupitia HBTV basi mtakutana nayo hiyo video ambayo walikuwa wanatoka outing then wanarudi nyumbani majira ya usiku.
Katika maongezi yao ambayo walikuwa nayo kwenye gari, Esma alisema kiukweli kabisa hajui imekuwa kuwa vipi mpaka ametekwa na mtoto wa Kimakonde, na akawa anasema pia hakuna mtoto wa Kimakonde mrefu kama vile, hajawahi kuona mtoto wa Kimakonde ambaye ni mrefu kama huyo boyfriend wake mpya ambaye bado hatujamfahamu. Sasa baada ya kauli ya Esma kuweza kujitokeza, akafafanua swala la Makonde, lakini pia baadaye akaja akafafanua swala la urefu. Hapa watu wamekuja kuwa na doubt ya kwamba sio Harmonize, kwa sababu Harmonize ni kweli ni mtoto wa Kimakonde, lakini Harmonize sio mrefu. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuzungumza hivyo kikawa kimeleta zile picha ambazo watu wamezifanya sasa zije kwenye uhalisia kwamba huyu ambaye anadate naye sio Konde Boy. Vile vile nimepata nafasi pia kuweza kusikiliza vizuri. Miongoni mwa vitu ambavyo nilivisikia ilikuwa ni sauti ya mpenzi wake mpya huyo ambaye alikuwa anazungumza na Esma. Akawa anazungumza, Esma alimuuliza swali la nasikia kwamba Wamakonde ni wachawi sana, kwa hiyo nadhani umeniroga ili nikupende zaidi. Then boyfriend wa Esma akawa anakataa, anasema hapana, yeye sio mchawi, kwani amesahau masuala ya Wamanyema kwamba ni wachawi. Akawa anazungumza swala kama hilo. Maongezi yao hayakuwa mafupi kabisa, yalikuwa ni maongezi marefu ambayo walizungumzia vitu vingi sana, na kila mmoja akijaribu kuzungumza kile ambacho alikuwa na feel kwa mwenzake, na akijaribu pia kueleza uhalisia wa kile ambacho kwa upande wake yeye anakisimamia na kile ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa mahusiano yao. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea kati ya Esma pamoja na mpenzi wake huyo mpya. Leo ndo amekuja tena na hii story ya kutueleza kwamba tutegemee mwezi wa 3 ama wa 4 kupata mtoto wa Kimakonde. Lakini pia moja kati ya picha ambayo niliwahi kutumiwa ni picha ya trainer ambaye alikuwa anamtrain Esma gym, na trainer huyo ndo trainer ambaye inasemekana ni Makonde, na ndo trainer ambaye inasemekana pia ni mpenzi wa Esma Platnumz. Nadhani kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri wa mazoezi ambayo Esma amekuwa akiyafanya, najua mtakuwa ni miongoni mwa watu ambao mtakuwa mmeshakutana na picha ambazo zinamuonesha trainer huyo wa Esma Platnumz. So kama ulifanikiwa kuweza kukutana na hizo picha, basi inawezekana fika kawa ndo huyo mwanaume ambaye amefanikiwa kuweza kuliteka penzi la Esma Platnumz. Hapa katikati pia kulikuwa na stories zingine ambazo zilikuwa zinaendelea, watu wakidai ya kwamba Esma alikuwa anatoka na Koi Mzungu, lakini HBTV tulipata nafasi ya kuweza kufanya mahojiano pia na Koi Mzungu. Koi Mzungu alikanusha zile story, akasema Esma Platnumz sio mpenzi wake. Esma Platnumz ni dada yake, ni mtu wake wa karibu tu ambaye yeye anamtem kama dada. Kwa hiyo hakuwa amekuwa temmed kama mpenzi. Na hapo ndipo ambapo nilipata hiyo story nikaconfirm pia kwamba hakukuwa na mahusiano yote ya kimapenzi ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Esma Platnumz pamoja na Koi Mzungu, bali ilikuwa tu ni story ya urafiki, na urafiki ulikuwa unaendelea kwa mfumo kama huo. Of course mpaka sasa hivi kinachoendelea kinaonekana, hakuna dalili ya wao kuendelea kuwa kwenye ulimwengu wa mahusiano ya kimapenzi. Mambo yamekuwa ni mengi sana. Of course mimi ni miongoni mwa watu ambao pia nimekuwa nikutana nao kwenye mitandao ya kijamii na huwa nalazimika kuyasogeza karibu na wewe pale ambapo ninakuwa nimekutana nayo. Hii nayo pia inabidi uishike leo ya kwamba Esma anategemea kupata mtoto na huyo mtoto anategemea kumpata na mwanaume wa Kimakonde. That is another one. Sa itakuwaje ndugu yangu? Niambia kwa njia
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,